Mheshimiwa Asia Abdul Karim.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuweza kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na nia njema ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha watoto wote wa Kitanzania wanapata elimu, aliamua watoto wa kike waliopata ujauzito waweze kurejea mashuleni. Licha ya watoto wa kike kurejea mashuleni, aliamua kuendeleza programu mbalimbali zitakazowasaidia watoto waliopata ujauzito. Lakini zoezi hili limekuwa likisuasua sana. Je, ni mpango upi wa serikali kuleta sheria bungeni ili kufanya marekebisho na jambo hili lisiwe la hiari liwe la lazima?
Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Asia Halamga, mbunge mkoa wa Manyara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nilipokuwa najibu swali la awali lililokuwa linazungumzia swala la utoro, nilidokeza kidogo kwamba kuna eneo ambalo tunalipitia ambalo lina kasoro, hali wanafunzi wanaoingia na wanaomaliza ni tofauti. Tuna kundi la watoto wetu wa kike ambao pia hukwama katikati kwa kupata ujauzito. Nataka kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye katika kipindi chake cha uongozi wa miaka hii mitatu, kati ya mambo makubwa ambayo ameyafanya ni kuelekeza watoto wote wa kike waliopata ujauzito ni lazima uratibu ufanyike, warudi shuleni waendelee na masomo yao ili waweze kufikisha ndoto zao walizonazo. Tukiwa tunaendelea na utekelezaji huu, sasa hivi Wizara ya Elimu inafanya mapitio ya sera yake ya elimu. Moja kati ya maeneo ambayo tutayaweka na kuyafanyia kazi ni pamoja na kuimarisha maelekezo ambayo yatakwenda kutunga sheria yake na kanuni za namna ya watoto waliopata ujauzito wakaacha shule kurudi shuleni. Na sasa hilo halitakuwa ni matakwa ya mtu, itakuwa ni matakwa ya kisheria pamoja na kanuni. Kwa hiyo nataka Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inaendelea kulifanyia kazi kupitia mabadiliko ya sera ya elimu ambayo inafanyika, inaendelea kwa sasa, na moja kati ya vipengele itakuwa ni hiyo. Na kwa hiyo tunaamini mabinti zetu wanaopata ujauzito ambao hata sasa wakipata ujauzito mamlaka za mikoa na wilaya zinaendelea kufuatilia mienendo hii na kuwarudisha shuleni, tunaendelea nazo, lakini muhimu zaidi ni pale ambapo tunaweka kuweka sheria ili jambo hili siwe hiari ya mtu yote katika kulitekeleza. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika na Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa wabunge wote kwamba mabinti zetu kwenye maeneo yetu wale wanaopata ujauzito watapata nafasi ya kuendelea na masomo yao ili waweze kukamilisha ndoto zao, waweze kuendelea na ngazi zao za masomo kwa maslahi ya taifa letu. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa.